Yaani sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe ndio unachelewesha mambo, lakini mambo yote yangekuwa tayari kila kitu. Sikufichi. Mimi nina hela na nyumba na kila kitu. Lakini sasa nahitaji nikuoe. Lakini kila siku unaniambia kesho, kesho, kesho kutwa, kesho. Kama vipi? Nifanyie mpango mimi niwafuate wazazi wako, mimi natoe mahali.
Basi usijali. Kesho yaani nikitoka tu hapa naenda moja kwa moja mpaka kwa wazazi wangu, naenda kuongea nao. Kesho kutwa tukikutana naenda kupeleka hiyo posa, umesikia?
Ehe, sasa haya ndo mambo nayotaka. Mimi nataka mambo haraka haraka, mambo bien. Mimi sitaki bwana tunakutana baba. Mimi nataka uwe mke wangu bwana. Eh? Ah. Moyo wangu unadunda kama mwenye sababu tenesi wewe.
Karibu mama.
Asante, shikamoo.
Marhaba, za kwako?
Salama za hapa.
Nzuri, karibu sana.
Asante, pole na kazi.
Asante sana. Pole na wewe na mzunguko.
Asante.
Mimi kwa jina naitwa Nasoro Isa. Kwa hapa tulipo najulikana kwa jina la Babu, Fundi Babu. Sisi tunashona kila aina ya nguo za kike, za kiume. Kwa hiyo wewe sidhani umekuja kutaka nguo gani unayohitaji.
Samahani, kwanza mimi nilikuwa na shida yangu moja tu.
Ehe.
Mimi hapa nimepata mchumba ambaye anataka kunioa, lakini sasa mi ningeomba uwe kama baba.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ehe.
Kwani ina maana wewe kwanza unatokea wapi? Unaishi wapi?
Mimi naishi sio mbali na maeneo haya, ni hapa hapa, ila sasa ningeomba tu iwe hivyo.
Mhm. Kwani huna wazazi wako wewe
Wazazi wangu nao, lakini wako mbali.
ambapo huwezi kuwasiliana nao?
Yule mchumba anataka yani ndoa ya haraka haraka. Kwanza mchumba mwenyewe mi simpendi, mi nachotaka tu hela zake basi.
Hey!
Naomba unisaidie mzee wangu, mi nitakupa chochote kile.
Hapana, nitakuwa nimekusaidia wizi. Wewe utakuwa ni ujinga, nitakuwa ni mzazi mjinga kabisa kabisa. Nitakuwa siwezi kukusaidia kitu kama hicho.
Ana hela, mi nataka tu hela zake.
Yaani hata kama na hela ujue kwamba hicho ni kifo unakitafuta wewe. Siwezi kwa kweli swala hilo mimi. Wewe cha msingi wewe kafanye mawasiliano na wazazi wako. Endapo kama atakuwa amekukatalia, watakwambia katafute mtu mwingine huko, basi katafute mtu mwingine. Kwa hilo mimi kama mimi kiukweli mimi siliwezi. Mama samahani, nilijua tu umekuja kushona nguo, lakini kwa hilo siwezi.
Haya basi mzee wangu, mi naenda.
Haya, nenda, lakini tabia hizo mama, jitahidi sana kujifuta moyoni mwako bwana.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo binti,
Jambo. Mi nilikuwa naomba unisaidie jambo baba. Ah, hapana, sio hela.
unahitaji msaada gani?
Mi nimepata mchumba anataka kunioa.
Oho, hongera sana, hongera, hongera sana. Ni mabinti wachache wanaoweza kujituliza na thamani yao, lulu yao ikaonekana.
Ni kweli, lakini sasa baba, mi naomba uwe wewe ndio uwe kama baba,
Hongera sana binti yangu. Unasema
naomba uwe kama baba.
kwa kufanyaje?
Uwe mchumba anayetaka kunioa, yaani uwe ndio uwe baba, usimamie kila kitu.
Yaani mimi niwe nichukue nafasi ya wazazi wako, inawezekanaje?
Ndiyo,
Kwani wazazi wako wako wapi binti?
wazazi wangu mi wako mbali,
Wapi?
wazazi wangu mi wako Mwanza.
Wako Mwanza. Kwa hiyo na yeye mchumba wako hawezi kwenda Mwanza, ana haraka, ana kitu gani?
Mchumba mwenyewe mi hata simpendi, mchumba mwenyewe mi hata simpendi, napenda hela zake tu.
Unasema Ebo. Kwa maana wewe huna lengo la ndoa, una lengo na tamaa ya mali zake.
Ndiyo, ndiyo
Unakosea binti, hilo jambo kwangu haliwezekani, na wala siwezi kusimamia upuuzi wa namna hii.
baba, mi nipo tayari kukupa kitu chochote kile unisaidie.
Sikiliza, sikiliza, siko tayari kupokea jambo lolote ambalo halina tija katika jamii. Nisimamie vitu viende katika utaratibu. Kama mwanamme humpendi, achana na mali zake. Kama unampenda, fuateni utaratibu ili muweze kuoana na muweze kuishi. Hivi angekuwa kwenye ndoa katika utaratibu, haujamwekea sumu au kumpiga kisu? Naongea na wewe, msaada huo kwangu haupo tena, naomba uondoke katika eneo hili.
Baba, naomba unisaidie.
Nimepumzisha akili zangu hapa ili niweze kupanga vitu vyangu sawa sawa. Unaniletea upuzi wa namna hii? Hebu ondoka.
Haya, sawa, kwa heri.
Hivi huyu kweli ni binadamu sawa sawa kweli huyu? Isije kaa ni vile vizalia zalia vya vijini vijini.